Habari, nikizungumza kama mkurugenzi wa Chief Loot Music. Juzi kuna taarifa ilitolewa kwenye ukurasa wa Chief Loot Music wa kwamba unafungua milango kwa mabinti na vijana ambao wana uwezo wa kuimba, wana uwezo wa kurap, wana uwezo wa kuwa wasanii, yani wale wenye vipaji. Okay. Kigezo cha kwanza cha mtu ambaye sisi tunaweza kumpokea, cha kwanza awe na akili timamu, umri sio ishu sana, lakini cha pili awe na muonekano wa kisanii, yani ni mtu ambaye ukimuona tunajua okay, huyu hata nikimbadilisha nikimweka kwenye viwango hivi anakaa. Lakini kikubwa kuliko vyote ni discipline. Discipline namaanisha nidhamu. Nidhamu naweza nikaichukulia kama heshima, au mimi kwenye record label yangu siwezi kumpokea mtu ambaye hana nidhamu, yaani mtu ambaye aidha ni mlevi au ni malaya au ni mtu ambaye tabia zake hazipendezi, kwa sababu nataka kuibadilisha game, nataka kuchange hip hop. Imepoa sana, nataka kuichangamsha, yani hip hop ichangamke, lakini pia bongo flava ichangamke. Kwa hiyo nina nafasi nne, lakini kwenye hizo nne nafasi mbili tayari zina watu, na hawa watu kuna mmoja, kijana mmoja wa kutoka Tanga kanionyesha uwezo wake, sasa hivi ni kama mwaka unaenda, mwaka unaenda unaisha. Nimekuwa nikimfuatilia, nikimsikiliza, nikimpa ushauri, anasikiliza na ana nidhamu. Kwa hiyo huyo namchukua, simtaji, unaweza wewe ukakisia kwenye comment ni nani, mimi simjui. Lakini mwingine ni msanii wa hip hop ambaye ni mkubwa, yani ni msanii ambaye ni mkubwa na ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa nidhamu yake nahisi anaweza akaibadilisha game ya hip hop Tanzania, East Africa, kwa sababu mpaka sasa hivi nikiangalia Kenya, nikiangalia Tanzania, Uganda, hip hop iko down. Hawatapenda nizungumze hivi, lakini iko down, haina nguvu kama ile hip hop ya zamani, hip hop ya kina Mwana FA, hip hop ya kina Sugu, hip hop ya kina Chidi Benz, hip hop ya kina naweza nikasema Nyandu Tozi, hip hop ya kina Kanti Boy, hip hop ya wasanii wale wa zamani. Kuna hip hop ilikuwa, hip hop ni majigambo, hip hop ni majivuno. Mimi ni mpenzi na ni mtu ambaye napenda sana hip hop, lakini kiukweli hip hop ya East Africa naona ni msanii mmoja tu Kenya, labda naye anajitahidi tahidi, lakini sio vile ambavyo inatakiwa kuwa. Hip hop East Africa iko down. Kwa hiyo nitawekeza nguvu zangu kwenye hip hop, nitaweka pesa zangu kwenye hip hop, lakini tu kwenye hip hop nahitaji msanii ambaye atakuwa na nidhamu, anajua kwamba hao watu wanaweka hela, kwa hiyo mimi natakiwa kubehave hivi, na hip hop tunatakiwa kuibadilisha isionekane kama hip hop ni uhuni. Hip hop nikielezea, sijui nielezeaje. Mimi naiheshimu sana hip hop na ninaipenda sana hip hop, lakini kibaya zaidi media za East Africa, sisemi Tanzania tu peke yake, Kenya, angalau Kenya wanaipa heshima hip hop na wanaipa support, lakini kwa Tanzania wasanii wa hip hop hawapewi support. Yaani hii ni ukweli. Kuna wasanii kama wakina Disaster Vina, kuna wasanii kama kijana wangu mmoja anaitwa Max Cortez, kuna wasanii kama Malafiale, kuna wasanii kama Salmin Swag, Conboy. Ni wasanii wakali sana, lakini hawapewi airtime. Kwa hiyo mimi kwa msaada ninaoenda kufanya, kwa sababu nina uwezo, nina nguvu, nina mamlaka, nina pesa, nitairudisha hip hop kuwa kwenye kilele na nitachagua wasanii wenye nidhamu, wenye vipaji. Yaani kuwa na kipaji peke yake hakufanyi kuwa mkali, bali nidhamu pia inaweza ikakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Nidhamu inaweza ikakusababishia ukafika mahali ambapo hujawahi kufika. Kwa hiyo milango bado iko wazi ya wasanii wawili. Nadhani sasa hivi nichukue wa kike, sijui nitachanganya, inategemea na nitakaowaona wana uwezo gani. Hii challenge, ingia mtandaoni, jirekodi, imba chochote, alafu tag Chief Loot Music, tag Chief Godlove Billionaire. Nitakuja nitakuangalia, kama nitakupenda nitakwambia fanya nyingine. Yaani mimi nitatakiwa nikwambie ufanye video nani nyimbo tano.
Ambazo kwenye hizo tano, tatu zikitoka kali na kuchukua. Na kwenye hiyo production usianze kwamba hiyo production itakuwaje. Mimi mwenyewe nakutuma kwa mtu ambaye mimi namwamini na atakufanyia production, mimi nitamlipa kwa pesa yangu. Lakini wewe cha kufanya nikipenda rekodi video ni tagi, alafu tagi Chief Luti Music, tutakuangalia, vijana wangu watakagua hizo video. Na kwenye hashtag andika Chief Luti Music Challenge, Chief Luti Music Challenge, Chief Luti Music Challenge. Vijana wangu wataingia, watakagua, wakimuona mkali wanamchukua, wanamleta, nampa option ya kurekodi nyimbo tano. Kwenye zile tano, tatu zikitoka kali na kuchukua. I'm out.